We are born of the word of God. Born of the word of God, not of corruptible seed, but of incorruptible, by the word of truth. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hey.
Glory to God.
Kako sikiti bayala bababa.
Amen.
Maru kataba. If we are born of the word of God, then katosata, we are the word of God in flesh.
Amen.
Hakuna mtu amesikia. We are the word of God in flesh.
Oh, yes.
Sisi ni neno la Mungu, lakini neno linatembea.
Amen.
Amen.
Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo mahali unaingia, neno limeingia.
Amen.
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 Ukitoka neno limetoka.
Amen.
Ukijoin group neno limejoin.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So wherever you are, mahali popote ulipo, wacha neno likawe juu.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Neno la Mungu.
Amen.
Because we are born of the word. And that is why, my brother and my sister, you cannot live your life outside the word of God. Hauwezi kuishi maisha kando na neno, maana umezaliwa na
Na neno.
Na neno.
Ah, wacha niwaulize swali. Angapi wanajua samaki? Samaki imezaliwa wapi? Baharini, si ndio? Kuna siku moja uliipata inatembea huku kwa barabara, ha? You can never meet. Ha? Hata ndio kwa barabara, kwa barabara inatembea, ha? Inatembea. Umewahi kutana nayo kwa barabara ikitembea? Kwa sababu haijazaliwa na huku kwa nchi kavu, imezaliwa wapi?
Kwa Bahari.
So kama imezaliwa majini, inafaa ikae wapi?
Huko.
Kama umezaliwa na neno, inafaa ukae wapi?
Kwa neno.
Inside. That is why Biblia imetuambia kwamba tukiuliza hatupati, maana tunauliza outside
Inside the neno.
The word.
Nje ya neno.
the word,
Tunauliza nje ya neno.
nje ya neno. Unaweza aje kutaka kukunywa maji hapa? We ni samaki, aanza kukunywa maji hapa. Are you normal? Eh,
Utapelekwa Potrisi.
utapelekwa Potrisi, si ndio?
Mm.
Eh, we are born of the word of God. God expects us to live in the word, talk the word, confess the word, sleep the word, wake up the word, meditate the word. Ala kota kataka talabao.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Salvation is about the word of God.
Amen.
Yes.
Yes.
And do you know why it is so special? Do you know why the word of God is special? Go with me to the book of John chapter 1, verse 12. John chapter 1 verse 12. Yohana, real Yohana, wacha Yohana wa kwanza, real Yohana.
Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12.
Na ukitaka anza 11 ndio tushike rhythm. Hallelujah. Najua nilihubirianga kaisana kengine kakaniambia, "Ai, na wewe pastor unataka hiyo zote zikae hapo kwa akili yetu."
Amen.
Nikamwambia mimi ni musena sinakaa. Yes, because I'm a carrier of God. Hallelujah. Amen.
Amen.
Sinakaa, you need to know the word of God. Wacha hati ukiumwa na tumbo, ya, basi uko wapi? Basi ninakufa. Aya. Kama unajua neno utasimama hata kabla hujaleta pasta. Pasta kitambo akuja atapata unaimba.
Ndio.
Because utaamurisha shetani akae mahali pake. Si Mwando alisema ondoka njiani nipite. Unaambia shetani get out of my way. Because power, authority, dominion has been given to us. We reign in this life. Sio maisha ingine, this one by one Christ Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Hii kitu imenisaidia mjui. Hii kitu ninawaambia imenisaidia amujui. I came to know who I am and I began to act it and I began to live it. Nikaanza kuishi na nikaanza kunena. Mi hata kama sina pesa I don't care because I know I'll begin to declare na money will begin to locate me. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Si lazima ubebe mamilioni ndio kuwa ati wewe umebarikiwa.
Amen.
It is not about money. It's about your riches inside you. Amen. Yes. Ukiwa na God uko na vyote. Kuna kitabu I believe it is Second Corinthians chapter 6. If not Second Corinthians chapter 6, it's First Corinthians chapter 6. Inasema nini? Inasema all things are ours. All things are mine and it's yours. Hapa ni Biblia, tuko wapi?
Yohana mlango wa kwanza mstari wa 11 mpaka kumi na mbili.
Ah, soma, wamefika.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Mstari wa 11. Mstari wa 12.
Aha.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo.
Sikiza, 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 nataka msikize. Mbali, mbali, pastor, twende.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo Wa kufanyika watoto wa Mungu. Hebu niulize swali, ni wangapi wamempokea hapa? Ai, kwani hamjui? Wangapi wamempokea? Basi tumepewa uwezo wa kuwa watoto wa Kwa hivyo tumezaliwa na haya, twende.
Wa Mungu. Yes. Ndio wale waliaminio jina lake.
Ni sisi sasa, inaongea juu yetu sasa, wale waiaminiao jina lake.
jina La Yesu.
Twende, kuna mahali nataka.
Haya, 13. Waliozaliwa si kwa damu.
Sikizeni ile kitu nimewaambia, sitaki kusema, ndio hiyo.
Waliozaliwa si kwa damu.
Pastor, twende polepole, unanipeleka kama ile gari ya kule ya nini?
Hii ya SGR.
Ya miraa.
Waliozaliwa si kwa damu. Umepata?
Waliozaliwa si kwa damu, si mumeelewa hiyo ni nini? Si tumeambiwa not of corruptible seed, ndio hiyo ile tulipewa na mama na baba, si unajua vile tulizaliwa? Ndio hiyo, ndio hiyo. Basi endelea hapo kwa damu, anza hapo kwa damu. Nataka washike hiyo kitu.
Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili,
Si kwa damu, Si unajua mapenzi ya mwili? Ehe, aha. Sisi sasa, ni sisi sasa.
wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Bali kwa Mungu. Nasikia? Nasikia hiyo maneno? Mumeelewa? Kwa hivyo kuzaliwa mara ya pili, ile ya mama na baba inasahaulika, inakuwa si mnajua replacing. Replacing ni unaondoa hii unaweka hii. Ile ya kwanza iliondolewa na Yesu Kristo, akatuzaa tena kwa mbegu lake ambalo ni neno lake.
Amina.
Nayo neno lake ukiangalia hiyo Yohana 1, neno la Mungu ni Yesu Kristo. Teremka 14 uone.
Naye neno alifanyika mwili.
Neno Alifanyika Mwili.
Mwili.
Hiyo ni nini? Unajua hiyo inamaanisha nini, Pastor? Unaonanga wakati tunasherekea Christmas, kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Eh? Unaona tukisherekea kuzaliwa, wachana na Christmas. Unaona tukisherekea kuzaliwa kwa, sijui alizaliangwa lini, maana hakuzaliwa December. Hiyo mnaonanga. By the way, Yesu Kristo hakuzaliwa December. Hii mnaonanga tukisherekea Passover. Inaitangwa aje?
Easter.
Easter. Yesu Kristo was not crucified on Friday. Mjue hivyo. Hizi ni vitu zilianzangwa na watu na sisi kama Old Beast. Mnanyanga Old Beast? Mnazionanga kwa TV. Old Beast kwa TV. Zile za kwanza mahali zimepitia, hata kama ni kwa mto na crocodile imezikula, zile zingine zote zitapitia hapo. Si tulifanyanga hivyo? Tuliamuka tukapata vitu zilianzwa na watu wa dunia na tukaingia kusherekea Christmas na kusherekea Easter. It is not godly. I'm telling you. No, kwa sababu kitu ilianzwa sasa sisi tunaingia tunasherekea Christmas, Christmas, lakini kuna kuzaliwa kwa Yesu Kristo, iko kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hebu soma hiyo kitu hiyo hapo tu hapo tu umesoma.
Verse 14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake.
And the word became flesh. Do you know what it means? That is Jesus Christ born into this world. That is Christmas. That is what you sherekeanga.
Utukufu kama
You celebrate, you celebrate the word becoming flesh.
Hallelujah.
Word becoming flesh is Jesus Christ born into this world. Word becoming flesh. Jesus Christ is the word of God. Na kama tumezaliwa na neno, we are automatically born of Jesus Christ.
Amen.
Ai, hamjasikia? Kama tumezaliwa na neno, si Biblia imetuambia hivyo? First Peter 1:23 tumeambiwa we are born of incorruptible seed. Kama tumezaliwa na neno na neno ni Yesu Kristo, automatically tumezaliwa na Kristo. Ndio maana Biblia inasema we are in him and he is in us. Na Biblia inasema we are born into Christ. Born into Christ. Those who are born into Christ are put on Christ. Those who are born into Christ are put on Christ. Kwa hivyo ukitembea hivi watu ukikaa kwa wokovu vizuri, wacha niwaambie, ukikaa kwa wokovu vizuri, ukitembea hivi watu hawatakuona, they will see Christ.
Wataona Jesus. Why?
Amen.
Because we are born into him. We are born into Christ. We are baptized into Christ. So those who are baptized into Christ or born into Christ, they are automatically put on. Mnajua kuvaa? Automatically put on Christ. So mtu akikuangalia hivi ukikaa koko vizuri ataona Jesus.
Amen.
Ukiongea watasikia Jesus talking. That is why Petro walikaanga na Jesus, wakakaa na Jesus, wakakaa na Jesus, wakakaa na Jesus. Petro alikuja mkumkana akaambiwa, we hata kutembea kwako tu hivi. Eh? Umewahi kaa na mtu ukafanana na yeye? Petro alikaa na Jesus akafanana na yeye. Na sisi wacha tukae na Jesus tufanane naye.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Watu wakituona waone Tukiongea wasikie, Tukihubiri wasikie, When we are loving wasikie.
Yesu. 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 Yes.
Hallelujah. Katopa ya la babu.
Amen.